Kwenye jamii tunazoishi, tunaishi na watu mbalimbali, wenye tabia mbalimbali, malezi mbalimbali na mambo mengi sana ni tofauti. Na kama ipo njia ya kuweza kuathiri au ya kuweza kuwaonesha watu au ya kuweza kuwaongoza watu kuhusiana na namna gani wanavyokuona na kukuheshimu, basi itakuwa ni njia muhimu sana ya kuishughulikia hiyo. Basi katika video hii au katika somo la leo, nataka tuangalie ni mambo gani unaweza ukafanya na ukawaathiri watu au ukawafanya watu waweze kukuheshimu zaidi katika jamii ambayo inakuzunguka. Karibu. Yeah, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Kwa wale wageni, tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza bell notification ili tuweze kuwa pamoja kila siku, kwani kila siku tunatoa masomo mazuri sana mapya, vitu vizuri vya kujifunza, ambayo naweza nikasema kwamba lengo kubwa au lengo pekee la Success Path Network kama channel ni kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa bora zaidi kuliko ambavyo alikuwa jana. Ikianza na mimi mwenyewe Ezden Jumanne, niwe bora zaidi kuliko nilivyokuwa jana, na wewe pia unayefuatilia uwe bora zaidi kuliko ambavyo ulikuwa jana. Basi tufundishane mambo mazuri kwenye jamii. Nimesema kwamba kama kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kinaathiri watu kwa namna wanavyokutazama na kukuheshimu, basi ni kitu muhimu zaidi cha kuzingatia. Na leo hii nataka tuangalie mambo kadhaa ambayo yanaweza yakaongeza heshima yako kwenye jamii. Jambo la kwanza, kuwa mkweli. Utapokuwa mkweli kwenye mambo kadhaa au mambo mbalimbali katika miamala yako na jinsi ambavyo unakubaliana na watu, jinsi ambavyo unaongea na watu, au kama ni biashara au kazi, jinsi ambavyo unakubaliana na watu, itakuongezea mapenzi makubwa sana kwa watu wengi ambao wanakutazama au wanaamiliana na wewe au wanashirikiana na wewe kwenye chochote kile. Yaani mtu ambaye ni mkweli is the one that walks his talks. So you walk the talk. Kile ambacho unasema utafanya ndicho ambacho unakifanya kweli. Kwa maana hiyo ukikifanya watu wanasema, oh, bwana jamani mkweli, kile kilichotuambia, kile kilichotuahidi kafanya. Sawa. Ahadi ni deni. Ukiweka ahadi unatakiwa ulipe. Kwa hiyo unatakiwa, ni muhimu sana kufanya hivyo kwa sababu kuna power kubwa sana inaongezeka, yani ile ya uaminifu kwanza na mapenzi, kukupenda, yani watu kukupenda na kukuheshimu kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ukweli wako. Kwa hiyo jitahidi kuwa mkweli na mwaminifu pia. Kitu kingine cha pili ambacho kinaweza kufanya watu wengi zaidi wakawa na kuheshimu kwenye jamii ni kwamba ukiwa ni mtu mwenye maadili na kufuata sheria. Kunakuwa mara nyingi kwenye jamii tunazoishi au serikali zipo sheria mbalimbali, sawa sawa. Kwa hiyo wewe unatakiwa ni mtu mwenye kuhakikisha kwamba unazifuata sheria vizuri, kama kuna kanuni au taratibu zozote zilizowekwa labda na serikali yako ya mtaa au kiongozi wa mtaa au namna yoyote ile, kwamba katika eneo lile ambalo upo, au kama upo kwenye jamii fulani, labda ni mwanafunzi upo shuleni, upo chuoni, au ni mfanyakazi upo kwenye ofisi fulani unafanya kazi kwenye kampuni fulani. Je, kuna taratibu fulani fulani, kuna sheria, kuna kanuni fulani fulani zilizowekwa ambazo kwamba kila mwanachama wa pale, kila mfanyakazi wa pale, au kila mwanafunzi wa pale, au kila memba mwanachama wa pale anatakiwa kuzifuata. Basi tafadhali hakikisha wewe uwe mstari wa mbele sana katika kuzifuata, na sio unazifuata tu unapokuwa mbele ya macho ya watu kwamba, lakini ukiwa mwenyewe haufanyi. Amini usiamini, kuna mambo unaweza ukaona kwamba hauonekani huko mwenyewe unafanya, kumbe kuna watu wanakuchora tu wanakuona. Okay? So hilo pamoja na kuwa ni mtu mwenye maadili mazuri. Onesha maadili mazuri kwenye jamii, na amini usiamini, jamii itaanza kukupa heshima unayostahili. Sawa sawa. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kukuongezea heshima zaidi kwenye jamii inayokuzunguka, watu wanaokuzunguka, watu unaoishi nao, ni kuwa na huruma pamoja na kuwajali watu wengine. Sasa hiki ni kitu kikubwa sana. Ukiwa na hali hizi mbili au tabia hizi mbili, kwamba una huruma na kuwajali watu wengine, ni mtu ambaye unaweza kuona kwamba labda inahitaji labda kusaidia sehemu kitu fulani, umeona mtu kazidiwa, tafadhali nenda kasaidia. Ina maana hapo ni huruma, umemhurumia yule mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo vitu vingi sana, na ujitahidi sana ujifunze kitu kama labda kusikiliza watu vizuri, kusikiliza labda shida zao, matatizo yao, nini kinaendelea, nini kinawasibu, wana changamoto gani. Je, wewe unaweza kufanya nini? Yaani kuweka ule muda wako kusikiliza inaonyesha kwamba una moyo wa huruma, at least wa kutaka kufahamu nini kinaendelea kwa watu wengine. Ukishafahamu, hata kama huwezi kusaidia, tafadhali hakikisha unawapa moyo. Simaanishi utoe moyo wako uwape, lakini kuwapa moyo ni kuwafariji watu, sawa sawa, na kuwasaidia pale ambapo wanahitaji msaada na pale ambapo wewe unaweza, sawa. Kwa hiyo jitahidi sana, kumbuka kuwa na huruma na kuwajali wengine, kuwasikiliza watu, kuwapa moyo na kuwasaidia ni vizuri sana na ni jambo zuri sana. Na jambo la nne ambalo linaweza likafanya jamii yoyote ikuheshimu sana, ukiwa ni mtu mwenye kujitolea kwenye jamii. Kujitolea kwenye jamii kuna mambo mengi sana. Hii ikiwa ni pamoja na labda kufanya kazi za kujitolea kama kusaidia labda watu wasiojiweza au watu ambao wana mahitaji maalum au wanahitaji msaada wowote, au kuchangia katika miradi ya kijamii, au yani kuchangia katika miradi inayosaidia jamii. Sawa, huenda wewe huwezi wewe mwenyewe labda kufanya kitu fulani au kusaidia watu fulani kutokana labda na hali yako, kuiona kwamba labda hali yangu mimi labda ni duni au ni ndogo au nini. Amini usiamini kwamba kutoa ni moyo, yani sio utajiri. Lakini unaweza kukuta kwamba katika eneo unaloishi labda kuna mfuko fulani au kuna kikundi fulani, wao labda huwa wanafanya kwamba labda kila mwisho wa mwezi wanakusanya labda vitu kutoka watu wengine afu wanawapelekea labda watoto yatima, au wanaenda kusaidia grupu fulani maalum la kwenye jamii ambayo kweli linahitaji msaada. Basi kuwa sehemu ya kulisaidia, kuwa sehemu ya kuchangia, hata kile kitu kidogo kina maana kubwa sana, kwa sababu hivi vitu vidogo vidogo tunavyoviunganisha pamoja ndio tunapata kile kikubwa kimoja ambacho tunaenda kuwapelekea watu wengine. Kwa hiyo hakikisha kwamba hiyo fursa ya kufanya hivyo wewe haikupiti, sawa. Na jambo la tano, epuka kufanya tabia mbaya au epuka tabia mbaya. Yani tabia mbaya na wewe viwe vitu viwili tofauti kabisa. Tunafahamu kwenye jamii zetu kuna vitu vingi sana ambavyo vinachukuliwa tayari kama watu wakifanya hivyo vitu wanaonekana sio watu wenye tabia nzuri. Haya mambo yapo na hapo kwenye jamii yenu haya mambo pia yapo. Kwa hiyo kuwa makini sana na mambo kama hayo, uhakikishe kwamba wewe upo nayo mbali kabisa, kwa sababu siku zote wanajamii tunatazamana, tunaonana, tunafahamiana, tunajuana. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kujihusisha na vitu fulani au tabia fulani fulani, watu wanajua kwamba wewe bwana una vitu kama hivyo. Labda nitoe mfano hata vitu vitatu, kwa sababu mtu anaweza kusema bana, sasa tabia mbaya ni zipi? Hebu fafanua kidogo, sio mbaya. Na naongelea kitu kama labda tabia labda ya ulaghai. Ulaghai ni lugha, lakini inamaanisha uongo, yani kusema vitu ambavyo havipo. Tabia labda ya umbea, unatoa maneno ya watu huku unayapeleka huku, unagombanisha watu. You see, hiyo ni tabia mbaya sana. Tabia labda ya kingine tena, tabia ya wizi. Unaiba mali za watu, unaiba mpaka unajulikane kwamba wewe ndio mwizi, unaiba. Utakuja kuchomwa moto. Siku hizi watu hawana simile, ndugu yangu. Alafu pia kitu kingine, tabia labda ya kashfa. Kashfa, unajua maana ya kashfa eh? Kwamba unawasema watu vibaya, au unawapa watu kashfa mbaya. Yaani unakuwa mtu mwenye kashfa, unaongea maneno ya ovyo kuhusu watu. Na hao watu unakuta labda wewe hawajakukosea chochote. Na ikiwa hata watu wamekukosea chochote, hauwalipi kwa kuanza kuwasema vibaya mitaani. Sawa sawa. Njia pekee ya kulisolve au kuliendea jambo kama hilo kwamba watu wamekukosea chochote ni kutafuta wale watu ambao wao wanawaheshimu, wazee au watu fulani ambao ni viongozi, peleka pale jambo lako, na ikiwa kwamba umeshindwa kusolve na yeye, lakini wakati mwingine unaweza ukajishusha ukaenda ukazungumza naye mkamaliza hiyo kesi, atakuheshimu sana. Yaani ukiwa na tabia ya kujishusha. Tena hii kujishusha hii nafikiri nisiongelee kama sub point, hii inafaa kuwa point kabisa. Nitaifanya iwe point number 6, okay? Tabia ya kujishusha. Tatizo limetokea, mtu kakukosea, umeenda naye sawa kidogo, unaona huyu sio mtu ambaye anaelekea kujua kosa lake au kutambua kosa lake, basi mimi najishusha ili sitaki mzozo uendelee, sitaki, kwa sababu mzozo ukiendelea makelele tutajaza watu nini na nini. You see, mimi nanyamaza nakwambia bana, sikiza ndugu yangu, kama unaona mimi nimekukosea, basi mimi naomba hii swali liishe, sawa? Ili basi likiisha, ukishatulia nitakufuata sasa nikueleze uhalisia wa hili jambo na wapi umenikwaza na wapi umekosea. Watu wengi sana ukiwafuata baadaye ukiwa wametulia huwa wana admit na huwa wanajisikia vibaya sana na wataku apologize, watakuomba sana msamaha kwa sababu, lakini ule muda wakati mambo yamechemka, watu wote wamechemka, watu wako juu, pale huwa unaweza kusababisha balaa sana. Watu ni rahisi kugombana au kufanya chochote kile, you see. Lakini sasa jambo la mwisho la saba itakuwa ni kujifunza kutoka kwa wengine. Yaani ukiwa ni mtu ambaye ni mwepesi kujifunza kutoka kwa wengine, jamii huwa ina tabia ya kukupenda na kukuheshimu sana, kwa sababu kwanza kile kitendo cha kujifunza kutoka kwa wengine inaonyesha kwamba wewe hata unajali kuhusu ujuzi wa wengine, unatambua kuhusu wengine wanajua vitu fulani ambavyo wewe hujui, na unakuwa muwazi na mwepesi kuonesha tu kabisa kwamba bwana, hiki kitu, sorry, hiki kitu bwana mimi sikijui, okay? Na hebu nielekeze bwana, imekuwaje? Bwana, hivi imekuwaje, mimi sijui kabisa kitu. Yaani watu wanaanza kuelewa, okay, yani jamaa he's real, you see, kwa sababu kuna watu huwa ni watu wa kufake, yani Hata kama hajui kitu, yeye atataka tu ajifanye yeye anajua hicho kitu vizuri na nini. Kwa hiyo tabia ya kusikiliza watu na kuheshimu maoni ya wengine, kujifunza kutoka kwao na kuchangia katika mijadala au majadiliano ambayo inakuwepo, sawa sawa, itaonesha kwamba wewe umemachua, yani umekua vizuri na ni mtu ambaye mwenye kuwapenda na kuheshimu wengine. Kwa hiyo jamii itakupa kile unachokitoa. Unaheshimu watu, itakuheshimu sana na wewe. Sana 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 sana. Niamini mimi. Kwa hiyo kumbuka kwamba kujenga heshima kwenye jamii ni jambo ambalo kiukweli linahitaji muda, linahitaji uvumilivu na jitihada za kudumu. Sio tu jitihada kwamba yani unajaribu jaribu leo unapendwa wiki hii, afu wiki inayokuja unaanza kuwa mtata usiyeeleweka kwamba si nilishafanya hata. Yani hii it's a full time job. Unafanya nyakati zote. Yani ndio mwisho wa siku inakupa kabisa identity, yani kwamba inakupa utambulisho kwamba wewe ni mtu fulani mwenye viwango fulani, mwenye tabia fulani, sio mtu mwenye tabia mbaya. Na masomo kama haya mimi napenda yakubadilishe moja kwa moja, ni uwe mtu mzuri kwenye jamii. Wewe usihofie kwamba yani sijui utaonekana mnyonge au nini. Trust me, itakulipa, na hata watu ambao watakuwa hawakuelewi wanakudharau sasa hivi, baadaye watakuja kukuelewa sana. Shukrani sana Bwana Yasin nyuma ya kamera. Shukrani sana wewe kwa kutazama kipindi chetu na kufuatilia vizuri. Mimi naitwa Ezden Jumanne, mpaka wakati mwingine tena, bye bye.